At all. They don't benefit the right way. For example, I come from Awendo constituency, where I was raised. There was a time when sugarcane growers from Awendo were crying. Do you know what Uhuru Muigai Kenyatta did? And I'm not afraid to say before the cameras. He went to that company and he took funds for campaign. That made the farmer to lose a lot of it, Mr. Speaker. So as the youths of this country, let's embrace privatization. And the only thing we should do as Gen Zs, let's hold the people or the holders of the office accountable. Thank you, Mr. Speaker.
Thank you so much. Member ameongea vizuri.
Dumu. Sasa hii tuko na movement ya one term ambaye mimi ndio chairman hapo sasa hii bado naingiza watu. So Mr. Speaker, coming 2027, siasa ya 2027 itakuwa ngumu kama ile ya 2007. Kama wewe unaona mbele vizuri. Mbona mimi nasema hivi Mr. Speaker? Coming 2027, sasa hivi tuko na strong candidates. Candidate ya kwanza atakuwa William Samoei Ruto. Candidate ya pili atakuwa Rigathi Gachagua. Candidate ya tatu atakuwa Raila Amolo Odinga. Tunakuwa na strong candidates wangapi? Watatu. Kwa huyo candidate watatu hatuna shida na yeye, lakini yeye namba yake inakuanga namba 2. Hiyo inakuanga hivyo kwa history. Juu hata yeye pia anajua iko hivyo. So kwa hawa candidates wawili, Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto, hiyo sasa itakuwa kura yenyewe. Na mngoje utaona. Sasa hizi nasema hivi juu ya nini Mr. Speaker? Mwenye ameshika hii nyumba ya hii serikali hivi ni baba yetu. Yeye ndiye ameshika, akitoa tu mkono hivi, wala hii nyumba inaanguka. Hii nyumba ya Ruto inaanguka. Kuna tu sigingi moja imeishika tu hivi. Hiyo sigingi ikitolewa, hii nyumba inaanguka. Kama wewe ni mwanasiasa unajua mwenye kitu naongelelea, juu sitaki nikujiwe. Mimi naongea kimethali. Wewe kama hujaogopa sema tu.
Order, order, Lu.
So Mr. Speaker, mimi niko na uchungu wakati tunaongelea hao watu wetu vibaya. Na waambiaga kila siku hao watu wa Central. Hao watu wametusaidia sana hii Kenya yetu.
Na nini?
Kama kitu ya kwanza, hizi manyumba ambayo tunalalia ni ya hao watu. Kitu ya pili, kitu ya pili. Kitu ya kwanza, wewe kaa chini. Kaa chini ni wapange. Kaa chini ni wapange.
Gimbi gimbi.
Hiyo ni kitu ya kwanza na watu wa Central.
Ineno ka tiyo maber.
Ne mit.
Kitu ya pili, hizi masako za bus, hizi masako za magari ambayo mnaona ni
Nyathiwa ma jabunge ka to ok much ma kata onyal.
Okoja rapoga wuoro saidi.
hawa.
Eh?
Owuoro.
Ing'e gima mit Okoth?
Maendeleo ya hii Nairobi 80%
Wadhi ketho ni gocho moro amora manigi.
En moro kandi Friday.
Ma
ni hawa watu wa Central.
Point of information.
Macha nosewacho kogochi. Igoli agola e gari.
Mae, ma wadhi rodhe.
Huyu
Tumu jamaa.
Sino ne an
jamaa anakuja kutuambia ati Wakikuyu wanatusaidia sana, wametujengea nyumba. Kwani tunaishi bure? Tunaishi bure. Tunaishi bure. Bila sisi hizo nyumba zitakuwa na mtu mbato yoyo.
Asante sana.
Bato.
Hiyo ni swali hili.
nadhi achamo dong' bang' cha, dong' bang' cha.
Asante sana Mr. Speaker. I think
Dong' bang' cha.
Ni swali bado.
Na kuweka sana. Mr. Speaker, member mwenye uko floor ni kama juzi anaongea Mr. Speaker.
Mpesa ndiko.
Oh, kama
Omos muambie.
Unaongea na mimi, ongea.
member wa DCP.
WANTAM movement.
Oh, ukiongea usiwahi sema ati watu wa Mount Kenya wanatu saidia. Sema watu wa Mount Kenya munanisaidia. Then Mr. Speaker, Mr.
No, relax.
Speaker, Mr. Speaker, ningependa kuambia member hata nyumba yenye naishi, Mr. Speaker, ishi bure, analipa, which means watu wa Mount Kenya wako na haja na sisi kuliko venye sisi tuko haja na hao.
Almost. Nataka nikuulize member.
Sasa hii tukihama, nani atalipa hizo nyumba?
Nataka nikuulize kitu member. Nataka nimjibu Mos. Kuna difference. Mimi sitaki niongee ukabila hapa, lakini kuna difference ukiishi kwa nyumba ya mtu ya Central na uishi kwa nyumba ya mwenye anatoka Nyanza.
Kwa Nyanza hautakaa na net.
Unasikia mtu wa nyumba ya mtu wa Nyanza Hata 2 weeks month iishe, ushakumbushwa unafaa kulipa nyumba.
Engineer, after Enan. Enan.
Unasikia? Lakini mtu wa Central,
Enan.
Order, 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 order.
lakini mtu wa Central,
Huh?
mtu wa Central unaweza wachiwa nyumba hata miezi 3 kama ulipi.
Ah. Eh, wengine
Order, order.
Unasikia? Unasikia? Bado. Mr. Speaker, weka order, weka order.
Ani
Order.
Weka order.
na kwani nini?
Weka order.
Kwani wangengine ni member namba ng'atni ofuwo
Oi.
Weka.
sana.
Umejua the moment unapiga kelele the moment ataongea.
Aongee tu.
So,
Aongee tu atachoka.
Order please.
na Mr. Speaker, nataka niguze mada ingine.
Brayo, kuna hiyo watu watano wenye walienda kushika Amara.
Acha niguze mada ingine kidogo. So namaliza hii mada nikisema hao wa Central ya simu juu hata kama si wao, amuye kwamba nakula chips hii Nairobi.
Amara. Inafaa wanini
So,
kesho
kitu hiki.
tutapigia picha hao watu wenye nawataja kama mfano.
Kitu hiki.
Kama ongea.
Kesho nitakwambia tu by saa 3 nitakuwa
So,
Good.
Mr. Speaker, naenda kwa gavana.
Order!
Wacha ongee. Wacha kuendelea kuongea, ongea.
Naenda kwa gavana Nairobi. Haya.
Kama ongea.
Mr. Speaker, I'm summarizing.
Wacha kama ongea. Summarize.
Oya wewe, sogeni nyuma. Speaker, control the house, control the house. I'm now summarizing.
Order, order.
I'm now summarizing with the matter of Nairobi. Governor ya Nairobi, kusema ukweli sahihi, Sakaja kuna mahali anaenda. Tusemane ukweli.
Halo.
Tusemane ukweli.
Tupatie gavana yako.
Sahihi gavana wetu ambaye mnaniangalia na nataka mpigie kura. Tuko na jamaa fulani anakuja na DCP anaitwa Kaguye. Hakuna mahali anaenda.
Wacha ongea, wacha ongea, wacha ongea.
So, mimi nimeona mbele.
Wewe naye umeshiba huku juu.
Mimi nimeona mbele. Na nitakuja hapa, nitawauza sera yetu, na hata sasa hivi nikitoka hapa, kama unataka nikupange turudi UCP, nifuate hapa.
Huyu jamaa kona pesa. Toka guye.
Pesa.